Katikati, unahakikisha unavaa katikati namna hiyo, namna hii. Umeona, namna hii, namna hii, unaona namna hii, na huku pia namna hiyo, na huku pia namna hiyo. Umeona, unachotakiwa kwenda ni kwenda kunyosha tu na huku tanapu yako inakuwa imekamilika. Kwa hiyo kwa sababu tanapu yetu tumechoka kutengeneza zile tanapu za kuweka vinyuzi hapa. Tanapu yetu tutaweka nyuzi hapa, otherwise tutashonea kakishikizo hapa kakushika hii tanapu yetu, takashonea hapa, takaweka hapa chap, kashika huku kwa ndani. Kwa hiyo tunachokifanya ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo tutachana hapa hapa kidogo na huku kidogo, hapo tutarudishia nyuzi. Unaelewa? Sio kama unaelewa, ngoja nikuelekeze namna ambavyo tutafanya. Huku tutachana huku na huku pia tutachana hapa hapa. Kwa hiyo kwa jione kitu ambacho tunaenda kufanya. Okay, sasa umeona, unaambia unafumua kidogo tu hapa, unafumua hapa na upande wa huku unafumua kidogo tu, umeona kama hivi. Kwa hiyo kabla hujaendelea sasa, unarudishia uzi hapo sehemu ilipofumua ili pasiachike sana. Kwa hiyo kwanza kabisa unakazia hapa, unakazia hapo, na upande wa pili. Kisha sasa unashika huku, unahakikisha umeshika sehemu zote. Sasa ni kukazia uzi, yani ili kusudi usifumuke, umeelewa? Hiki kitendo tunaita ni kukazia tu uzi ili usifumuke. Utakazia sehemu zote nne. Umeona imebakiza hapo katundu ambako tayari yani hata ukifanyaje akawezi kuchanika, umeona? Kwa na huku pia tunafanya kazia. Na kazia tunaacha kitundu tu ambacho yani hakiwezi kufumuka. Unahakikisha katundu kapo na kawezi kuchanika, ndio kapo na kawezi kuchanika, sawa. Kishamaliza hapo, utafanya na upande wa pili hivyo hivyo. Ukishafanya upande wa pili sasa, tutaenda kunyosha tanapu yetu hapa vizuri kabisa. Tukaenda kuinyosha, alafu tutakuja kuiwekea kishikizo hapo kati. Hapo utanielewa. Tushamaliza hapo. Kwa hiyo twenzetu sasa tukanyosha. Sasa umeona, ukishamaliza kutengeneza tanapu yako kama hii, kikawaida kabisa, huwa tunapiga uzi kutoka hapa hadi hapa, yani unashikisha uzi hapa na huku unashikisha uzi huku, umeelewa? Hiyo ndio kawaida ya tanapu, lakini sisi ni pro, hatuwezi kushikisha uzi hapo. Kwa hiyo tunachokifanya, umeona hivi vishikizo hapa, umeona vishikizo hapa, kwa hiyo tunashonea kishikizo hapa, kisha kishonea kishikizo hapa, tunakifunga kwa ndani na huko hivyo hivyo. Ngoja tushonee hapo haraka haraka, halafu utaona. Kwa hiyo tutashona haraka haraka hapa.
Umeona? Shamaliza kuweka kishikizo kama hivi. Tumeshamaliza hivi, umeona? Kwa unachokifanya unafunga hapa, ndio maana hapa tulipaacha wazi. Kwa unafunga hapa. Namna hii, umeona? Umeona? Hivi ndivyo ambavyo unatakiwa kufunga tanapu yako fresh kabisa. Kwa hiyo ule uchafu hapa hamna, na huku usafi unakuwa ni mwingi kabisa, umezingatiwa. Kwa hiyo tunaenda kuweka vishikizo sehemu zote nne, huku na hapa na hapa. Tayari tutakuwa tumemaliza nguo yetu. Hebu tuende tukaweke chapu chapu basi. Sasa unaona kile kitu ambacho nilikuwa tunaepuka kuweka uchafu hapa, yani pakae kimusi, tanapu yako ikae vizuri. Kwa hiyo tunaweka button huku, tunafunga, inaonekana kama hivi ndani kwa ndani namna hiyo. Unafunga ndani kwa ndani, unaweka namna hiyo, namna hiyo, unafunga ndani kwa ndani hivi button zako fresh, na tanapu yako inaonekana iko vizuri. Kwa hiyo suruali yetu sasa tunakuwa tumemaliza suruali ambayo inakuwa na linda moja hapa. Linda yenyewe sio linda ambayo limezoeleka, linda fulani hivi lenye box ndani, umeelewa? Linda fulani hivi box ndani ambayo limenyoshwa fresh kabisa namna hiyo, umeelewa? Finishing yake nzuri kabisa kama unavyoiona. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine sasa ambapo tutaenda kutengeneza design nyingine ambayo ni kali zaidi kabisa. Kwa hiyo this time mwaka huu tunahakikisha kabisa unakwenda kupata kilicho bora. Tunakuahidi usitoke kwenye channel hii. Ni yule yule mwalimu wako Iman Kajo aka Fundi ni moja tu. Nyuma ya kamera yupo CG Richie 6, computer graphic designer. Ciao.